Unajua ile kitu unafaa kulearn kwa hii scenario ya TZ ni kuna tofauti ya kitu umefanyia kazi na kitu umepatiwa bure. Unajua Samia Suluhu hakuwa akue president, alikuwa tu akue vice president na aende home. Hiyo kiti hajaifanyia kazi, hajaipigania, alipatiwa. Mkiangalia mtu kama Magufuli alipigania hiyo kiti akiwa hiyo chama ya CCM. Unajua hata hiyo chama ya CCM kuna watu wengi sana wanatakanga kuwa president na wapatiwe wa lead, but lazima ukuwe na wisdom ya kucheza politics za chama ndo ushinde. Lazima ukuwe na wisdom za kucheza politics. Unaona hiyo TZ kando ya chama, hiyo TZ kwa wananchi wa Tanzania ndo ushinde. Lazima ukuwe na wisdom. Kikwete aliipigania, hakupatiwa tu free. Mkapa aliipigania, hakupatiwa tu free. Na ndo maana utapata hawa watu wote. Tundu anasema alipigana nao akadili nao, lakini hakujai kutokea kitu kama hii Tanzania. Lakini mnafaa kujua Samia hana wisdom ya kuwa leader kwa hiyo level ako. Hiyo ni kitu moja mnafaa kujua. Na kitu ingine mnafaa kujua, kuna watu hapo CCM hawafurahii wanaongozwa na mama, because Tanzania ni mali ukienda wasichana wanakuanga na heshima, hata wanasalimianga wanaume wakipiga magoti. Like watu wa Tanzania wanajuanga mdem ni mdem na mwanaume ni mwanaume. So utapata hata hiyo CCM kuna watu wafurahii ni mama na walid juu ni wanaume, but hakuna kitu wangefanya. Magufuli alienda Zayuni, nani angepata hiyo kiti? Ni Samia, because CCM imekuwa ikiongoza TZ miaka ngapi? Miaka mingi sana, na wamekuwa madikteta, lakini kitu kama hii haijaifanyika. Unataka kuniambia hao watu wote wako CCM hawangeweza kusaidia Samia kureason kitu kama hii isifanyike? Lakini kuna watu wataki huyo mama akae hapo, na huyo mama hana wisdom ya kuongoza Tanzania, hana kabisa. Because as a leader unafaa kujua kuna saa ya kutumia kifua na saa haufai kutumia kifua. Hiyo Samia yeye hajui, ametumia kifua mwanzo mwisho. Angalieni kitu inafanyika Tanzania. Hata mimi imenistua sana, lakini Watanzania ni mzuri, ni mzuri, mmefanya hiyo kitu mkaona. Wakati sisi tunaenda maandamano hatukwangi wajinga. Watanzania, oh, nyinyi huko Kenya mnapenda vurugu. Oh, nyinyi huko Kenya mnaandamana hamjakula. Hamna chakula, mnaandamana vitu za upuzi. Yaani nilikuwa naangalia kwanza, kuna ma content creators wengine wa TZ walikuwa wanatengeneza content kutuchongoa wakati tulikuwa tunaenda maandamano, na waangalia tu hivi nasema haki nyinyi wapuuzi. Lakini ni mzuri, never say never. Hiyo ni kitu moja hufai kusema, and I always, usifai sema I always do things like this ama I can never. Unanipata? Kitu ile kama mwanaume unafaa kusema I can never ni kuua mdem juu ya kupendi. Hiyo naye mwanaume usiwahi fanya hiyo. Yaani fikiriaga. Consequences ni mingi sana. Kwanza ukiua mtu, kwanza msichana juu ya kupendi, utaishi jela. Hiyo wacha. Hizi vitu zingine naye sema I can never, alafu zifanye. Lakini mambo ya kuua msichana juu ya mapenzi, never, never, never. But hiyo si point. Ni mzuri wa Tanzania mmeamka. Mmeamka na mkaona sisi si wapumbavu wakati tunaamkaga kusema hapa na hapa vitu haziendi sawa. Na hii pia ni funzo kwa vijana na wasichana. Ni poa ukitafuta kitu ile unataka kwa hii maisha na bidii. Mungu akikupatia hiyo kitu, utakuwa na hekima ya kusustain hiyo kitu. Lakini ukikimbilia vitu za bure, hautakuwa na hekima ya kusustain hiyo kitu ya bure. Niseme na wadada wale mnafaa kujifunza na hii mambo ya Samia. Wadada wale mnapenda Kwenda kulala na wanaume mpatiwe pesa. Hiyo maisha huwezi sustain na huwezi sustain huo mwanaume. Hata umpatie nini huwezi msustain. Huwezi kaa na yeye ati mwanzo mwisho. Huo mwanaume atakutumia tu, si ashakulipa. Nipo utafute mtu mzuri. Yaani we pia msichana uweke tabia yako mzuri, ndio ukipata mtu mzuri uweze kusustain hiyo relationship. Vitu za bure na vitu za kupewa haziwork. Haziwork. Because hiyo kitu umeipata tu hivi, si kitu ulikuwa unatarajia, si kitu yani ulikuwa unafikiria unaweza ipata, na vile umeipata, umeipata na njia ya kifedule. So hekima ya kuhandle kitu unatoa wapi? Lakini kitu ile umeombea, umefanyia kazi, umeenda step by step. Unajua by the time uipate, unaona hey, before nipate hii hapa nimekosea hivi, sawa, nitafanya hivi next time. Ndio maana hata ukisikia mwenye alitengeneza bulb alijaribu mara ngapi, lakini alijua vile ata sustain hiyo light ikae hapo, because alijaribu, alienda step by step, step by step, step by step, hadi akafika mahali akasema, ah, hivi ndo hii light naweza isustain ikae hapa ndani. Lakini wewe ukipatiwa tu bulb, uambe utengeneze bulb, utaitengeneza? Hauna hiyo wisdom. Unaona, vitu za bure haziwezagi. Haziwezagi kabisa. Samia Suluhu hana hekima ya kulead Tanzania because hakuwa kuwe vice president. Alafu hakunanga kitu mbaya kama ufike hapo pali Samia amefika, alafu uko na kiburi, mambo inakuwa mbaya because mmekuwa mkiona, yani Samia hata akiongeanga kwa hizi places anaendanga gatherings, anaongeanga tu kifedule. Nilisikia ingine hata akiongea akisema ati ukipigia mpinzani ataletaje barabara. Yani hizo si vitu mtu anafaa kusema as a leader. Unafaa kuenda ukampenie mtu wako, ukampeni, unajua mtu wako akishinda ni sawa, uongee kama leader. Because Samia hii kitu angeicontrol tu polite. CCM ni ngumu pale itoke, wa bado tu wangeiba. Angeicontrol tu polite, angeangalia because sahii ukienda nyuma utaangalia zile maongezi zote za Samia ni za ufala. Unajua zinakera watu because hauwezi ongea hivyo kama leader, umepatiwa hiyo position. Ati mkichagua ule mpinzani, barabara ataomba nani? Ataomba nani? Na hiyo barabara yenyewe TZ iko nyuma. Si mnajua? TZ iko nyuma, si ati mabarabara ziko mingi hivyo. Sasa unashangaa huyu ni Samia hakuwa hata na wisdom ya kuongea vizuri pale fulani. But sasa ona vile kimemramba kirumburumbu. Na Watanzania ni mzuri, mmeona sisi si watu wapumbavu, tukiamka tukienda.